Mwanamke wa Shoka 2021.
Angalieni na sikilizeni atakachokisema na mtaamini kwamba dawa ipo. Na baada ya hapa nyie wote, dada Dina, dada Vida, nyie wote atakayetaka hii dawa mtatuambia, tuje tuwagawie, kila mmoja anaweza kupona. Bila kusema zaidi, naomba nimkabidhi Bwana William aweze kutuongoza kwa matendo. Haya, Bwana William, karibu.
Hello. Kila mwenye pumzi anyanyue mkono juu. Kama una pumzi nyanyua mkono juu. Kama bado unapumua. Nani hapumui jamani? Wote tunapumua. Unakula ndio maana unapumua. Mkono juu kama unapumua. Hello, can I see your hand? Majina yangu ni William Wambura Mgaya, natokea Swahili Yoga. Sema Swahili Yoga. Swahili Yoga ni yoga ya Watanzania, ni yoga yenye dawa kutoka kwa Mama Skola. Let's see. So hii yoga ya kwanza tunayoifanya ni kwa ajili ya kila mtu mwenye afya tele, mwenye kupenda mazoezi, mwenye kutaka kupoteza uzito, kuchonga mwili na kuwa na afya na amani ya kudumu.
Hello, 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 hello. Kuna watu bado wana pumzi hapa? Bado watu wana pumzi? Wenye pumzi mkono juu. Kama una pumzi ya Mwenyezi Mungu, kila mwenye pumzi na mshukuru na mtukuze Mungu. Mwenye pumzi mikono juu. Sherekea pumzi yako, mwanamke wa thamani, mwanamke wa shoka. Yoga ya maana ya pili tunaenda kufanya ni yoga ya kwenye kiti. Hii ni kwa ajili ya wale wenye changamoto za kushindwa kusimama, changamoto za uzee, changamoto za kushindwa kutembea, changamoto za maradhi kama saratani, magonjwa ya presha, magonjwa ya uzee pia. Kwa hiyo hii yoga ni kwa ajili ya kwenye kiti tu. Lakini kuna kitu nataka tuelezane hapa. Mama Scholastica amesema kuna tiba. Jamani, kuna nini wanawake? Wakina mama, mama zangu, dada zangu, shangazi, kuna nini? Tiba. Mama Scholastica amesema kuna tiba. Hii tiba ya kwenye kiti, unaweza ukavuka daraja hili kwa kuongeza umeme. Umeme wa mwili ndio tiba. Wangapi wanajua umeme wa mwili? Hello mama zangu, umeme wa mwili, energy, energy, energy. Wangapi wanajua energy? Energy is a currency, eh? Mama anajua energy, mkono juu. Energy, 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 energy. Nguvu ya mwili. Tunaenda kuianza. Let's go Mr. DJ. Hiyo ilikuwa ni yoga kwa ajili ya wazee, watu wasiojiweza, wenye changamoto za kusimama na magonjwa makubwa katika mwili yao. Yoga ya mwisho, hapo ndo kuna mtihani wa tiba. Hello, hebu pumua tusikie. Pumua ndani wana mama, afu pumua nje.
Sawa, nikikukumbusha una dakika kama 3 hivi tumalize.
Pumua ndani. Yes, asante dadangu. Pumua ndani, dakika 3 zinatosha kuishi ama kufa, si ndio? Haya, tunakaa wote tulivyokaa.
Hebu turudisha akili zetu kwenye miguu, inaitwa meditation. Tufanye meditation kidogo. Hebu pumua ndani, alafu pumua nje. Pumua ndani, jaza kila sehemu, pumua nje. Pumua ndani tena, jaza mapafu, jaza tumbo, alafu toa.
Doctor.
Pumua ndani tena, jaza mpaka kwenye nyonga, kwenye miguu, hewa yako ifike. Toa. Hiyo ndiyo meditation inaitwa mindful meditation. Meditation inayotumia pumzi yako tu. Kazi ya meditation ni kuondoa misongo ya mawazo, kuleta amani ya ndani ya kudumu, kurudisha umeme wa mwili, fikra na moyo, umeme uliopotea. Mwanamama, nataka uelewe kwamba mwili una umeme. Unachotakiwa kufanya ni kufanya yoga, fanya meditation, kula vyakula vya organic, upandishe umeme wa mwili, wa fikra na wa kiroho.
Sawa kabisa.
Asante sana, asanteni sana kina mama, tunashukuru sana.
Asante sana.
Sasa waoneshe.